Naam, somo fupi la aqida, faida kwa wote, lakini pia nitaambatanisha na majibu kwa uchache kwa ndugu yetu Harmonize kwa kile alichokiposti na baadaye kuonekana pia akiwa na Mwijaku akitetea kwamba alichokifanya ni sahihi. Somo langu fupi linaanzia hapa kwamba tunajifunza madhambi yameweka katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni saghair, madhambi madogo, na sehemu ya pili ni kabair, madhambi makubwa. Saghair, madhambi madogo, ili yawe madhambi madogo sharti uwe umeyalinganisha na madhambi mengine. Yaani dhambi usiite ndogo dhambi kama dhambi, bali uwe umeilinganisha na dhambi nyingine, ndio dhambi hiyo uiite ni ndogo. Lakini katika yale madhambi makubwa pia yamegawika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kabair na sehemu ya pili ni akbarul kabair, kubwa ya madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akbarul kabair katika hayo ishraku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Shirki. Lakini pia shirki imetajwa ni katika sab'il mubiqat, katika madhambi saba yenye kuangamiza. Shirki imetajwa katika madhambi saba yenye kuangamiza, maana yake wafanyaji wake wanaangamizwa kama tulivyosoma kina Firaun. Nini maana ya shirki? Shirki ni kumjalia Mwenyezi Mungu anashirikiana na viumbe katika dhati au katika sifa au katika vitendo. Katika dhati maana yake kwamba unaamini kuna Mungu, halafu ukawa unaamini kuna Mungu mwingine. Unaamini kuna Mungu mwingine, kuna Mungu mwingine, dhati ya miungu wengine. Hapo utakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu katika dhati. Kwa maana Mungu ni mmoja peke yake katika dhati, sifa na vitendo. Hutakiwi kumshirikisha. Kumshirikisha Mungu katika vitendo ni vile kuwa unaamini kuwa Mungu anafanya. Yani kuna vitendo Mungu anafanya, yani Mungu anafanya. Alafu ukawa unaamini kuwa vitendo vile pia mwanadamu anaweza akavifanya au anavifanya. Hapo utakuwa umemshirikisha Mungu katika vitendo. Kumshirikisha Mungu katika sifa ni kuwa unaamini sifa hizi sifa hizi ni za Mungu hizi. Lakini pia ukawa unaamini kuwa viumbe nao pia sifa zile wanazo, au ukawa unaamini sifa walizonazo viumbe Mungu pia anazo. Hapo utakuwa umemshirikisha Mungu katika sifa. Hao viumbe wa Mungu hao, mwanamume, mwanamke, hao inatakiwa tuwasome, yani tusome uumbaji wa Mungu kisha tuwaidhike kwa uumbaji huo wa Mungu. Angalia Mungu alivyomuumba mwanamume, angalia Mungu alivyomuumba mwanamke. Sio tumfanye mwanamume kuwa Mungu au mwanamke kuwa Mungu. Kumsifu Mungu kuwa ni mwanamke au kumsifu mwanamke kuwa ni Mungu, unakuwa umemkosea, umemvunjia sana heshima Mungu, unakuwa umefanya shirki. Na Mungu hawezi kufanana na mwanamume, Mungu hawezi kufanana na mwanamke, Mungu hawezi kufananizwa na kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu kumfananiza Mungu na mwanamume au na mwanamke ni kumsifu Mungu na mapungufu. Kwa nini nasema ni mapungufu? Kwa sababu ukamilifu wa mwanamume ni mapungufu yake na ukamilifu wa mwanamke ni mapungufu yake. Unaona masikio haya? Wewe huwezi kusikia mpaka uwe na masikio. Una macho, huwezi kuona mpaka uwe na macho. Kule kuhitaji macho ili uone, maana yake ni mapungufu. Huwezi kuongea mpaka uwe na mdomo, huwezi kutembea mpaka uwe na miguu, maana yake wewe miguu, mdomo, ukamilifu wako ni mapungufu yako. Huwezi kumsifu Mungu na ukawa unamfananiza na mwanamume au na mwanamke. Kama unataka kuwa mwanafalsafa ni vizuri kwanza ukasoma akida, la sivyo utaangukia pabaya. Utajikuta umeingia katika sab'il mubiqat, madhambi saba yenye kuangamiza. Sasa nikirudi kwa Harmonize, kile ulichokiposti hawajakikataa Waislamu peke yake, hata wasiokuwa Waislamu. Hapo litakiwa ujiulize kwa nini wote hao, kwamba umekosea. Na saha zangu, rudi kwa Mwenyezi Mungu utubie, lakini pia njoo kwenye mtandao uwaambie watu umekosea, kwa sababu wewe unafuatiliwa na watu wengi, watu wengi wanakufuatilia. Kwa sababu hiyo utawapoteza pia watu wengine, kwa sababu kwa bahati mbaya wapo wanaokufuatilia ambao hawa hawana muda wa kuwasikiliza mashehe wala hawana muda wa kwenda madrasa, ndio kwamba ndo wanayepata hayo kutoka kwako.